Every day, men and women in this great country wake up and set about building their dreams. They are the lifeblood of our land. They are the workers. And this is Workers' Prayer.
Good morning to you and welcome to Workers' Prayer.
Habari za asubuhi kwako wewe, karibu kwenye maombi ya wafanyakazi.
Yes, what we are going to tell you is not the first time you hear about it.
Kile ambacho naenda kukwambia haito kwa mara kwanza kusikia
That is success and failures,
kwamba mafanikio na kushindwa
they both come from inside of the person.
vyote hutokea ndani ya mtu husika.
If the person wants to stop their misery, their poverty,
Kama mtu anataka kumaliza umaskini, ufukara wake,
they have to stop it from the inside first.
inabidi waanze kuzuia umaskini, ufukara ndani yao kwanza.
Yes, from the inside.
Kwanza ndani yao.
We see an example
Tunaona mfano
in the woman in the book of Matthew chapter 9 verse number 21,
yule mwanamke kwenye kitabu cha Mathayo 9:21
who was bleeding for a long, very long time.
ambaye alikuwa akitoka damu kwa miaka mingi.
The Bible says,
Biblia inasema
for she said to herself,
kwa sababu alijiambia,
if I can only touch his garment,
kama nikigusa vazi lake tu
I shall be made well.
nami nitakuwa mzima.
So you see that if you want to be successful,
Kwa unaona kama ukitaka kufanikiwa
inside of you, there have to be things like faith,
ndani yako inabidi ndani yako ona vitu kama imani, tumaini, kujisukuma wewe mwenyewe,
hope, motivation, the will to do things.
uwe tayari kufanya vitu.
So the moment she told herself that,
Ule muda alipoamua kujiambia mwenyewe hivyo
she already won the battle from the outside.
kwamba kwa sababu alishaanza ndani yake ile vita alikuwa ashaishinda nje,
Yes, from the inside already she overcame.
ndani yake alikuwa kashaishinda tayari,
And outside it was just the consequence.
na nje ilikuwa ni matokeo.
Right now, concerning the situation of your life,
Kwa hiyo sasa hivi kuhusiana na hali ya maisha yako,
what is happening inside of you?
kipi kinachotokea ndani yako?
What's going on inside of you?
Nini kinaendelea ndani yako?
Do you have things like giving up?
Je, ndani yako kuna vitu kama kukata tamaa?
Do you have things like looking down upon yourself?
Una vitu kama vya kujitazama kwamba uwezi?
Do you have things like self-doubt? You look at yourself and say, can I or can I not?
Au ni mtu ambaye hujiangalia mwenyewe kwa mashaka, mtu akujiuliza, je, nitaweza au sitoweza?
Will I or will I not?
Nitafanya au sitofanya?
You see what I'm talking about?
Kwa unaona kile ambacho nazungumzia,
Maybe that's what is happening inside of you right now.
labda hiki ndicho ambacho kinatokea ndani yako sasa hivi.
Inside of you, you are battling so many things,
Ndani yako unapambana na vitu vingi, unapambana na vitu vibaya vingi,
so many negativities. And at the same time, you are asking yourself why you can't get a job.
na muda huo unajiuliza mwenyewe, kwa nini sipati kazi?
At the same time, you are asking yourself why things they are the way they are around you.
Na unajiuliza kwa nini vitu vinatokea kwangu mimi kama jinsi vilivyo.
My friend, it's because of what is going on inside of you.
Yote ni sababu ya kile kinachoendelea ndani yako.
You have to win inside.
Inabidi ndani yako ushinde,
You have to beat that doubt. You have to beat that fear.
inabidi ushinde hayo mashaka, inabidi ushinde hiyo hofu ndani yako.
You have to crush it. You have to put it under your feet. If it tries to come back, you have to press it down.
Inabidi uichukue hiyo hali, uweke chini ya miguu yako, uikanyage, na ikijaribu kunyanyuka uikandamize hata zaidi.
You will see what is going to happen.
Utaona kile ambacho kitatokea,
You will go out there
na utaenda kule nje,
and, like they say, conquer the world.
na kama ni msemo unaosema utaiteka dunia.
Did you understand that?
Je, umeelewa vizuri?
So we are taking a short break. When you come back, we pray for the workers.
Tunaenda kuchukua mapumziko mafupi, tukirudi tutaenda kuombea wafanyakazi.
Let us have a moment of prayer.
Now, hold your water, close your eyes.
Shika maji yako, funga macho yako.
My God, this prayer this morning, we are directing it to those that are struggling on the inside, my God. They are battling with self-doubt. They look down upon themselves. They are struggling with the doubts and fear, uncertainties. They are not sure if things are going to work out or not. They are not sure if, my Lord, they are going to be able to conquer and overcome this situation that they have in their job, that they have in their business, my God. Holy Spirit, I ask you that you may strengthen your people so that they may have The same strength that that woman had when she told herself that if I can only touch the garment of the Lord Jesus Christ, I'll be made well. My Lord, outside she was afflicted, but inside she was strong. Inside she was optimistic. Inside there was strength that was growing by minute, by second, my God. So I ask you that the same thing happened to this person who is, my Lord, feeling down, who is overwhelmed by doubts, by fear, by uncertainties. Strengthen them in the name of the Lord Jesus Christ. Be strong right now. My God, bless the water they are holding in their hands. When they drink from it, let them receive your strength. In Jesus' name, amen and amen. Drink your water, receive the strength of God right now.
Kunywa maji yako na pokea nguvu ya Mungu sasa hivi,
And be free from those uncertainties
na kuwa huru kutoka kwenye mashaka na utiwe nguvu sasa hivi.
and be strengthened now. We are back tomorrow with another episode.
Tutarudi tena kesho na kipande kingine,
But now we have come to the end.
lakini kwa leo tumefikia mwishoni.
Bye-bye.
Kwaherini.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675352291. Narudia tena 0675352291. Tupo kuwasikiliza.